Na muda si mrefu tumetoka kuchukua fomu kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime vijijini, na hapa msafara huu kama ambavyo tumeanzia na Masara, tumeenda ofisi ya chama wilaya, tumeshachukua fomu kwa mkurugenzi na msimamizi wa uchaguzi, lakini tunasimama hapa kusalimia. Safari hii itaenda mpaka nyumbani pale Tanganyika. Kwa wale ambao mtafanikiwa kufika, tutakuwepo kama kawaida yetu, lakini niseme tu kwamba mchakato wa uchaguzi umeshaanza. Hatua ya kwanza ilikuwa kwenye kura za maoni. Sitaki kurudi kwenye historia yote ambayo inaendelea, mnayajua, lakini nataka nitumie fursa hii kusema maneno machache sana, alafu niruhusu niendelee. Jambo la pili, ninawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, lakini zaidi sana vikao vyote ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia aliendesha kuanzia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, halmashauri kuu ya taifa, kwa nyakati mbili tofauti imeniteua, na leo nimepata fursa ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo hili kupitia Chama cha Mapinduzi baada ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuendesha vikao vya mwisho vya uteuzi na akaniteua mimi kijana wenu, ndugu wenu, rafiki yenu kuwa mgombea wa jimbo hili. Pigia makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Na tangu tulipokuwa kwenye kura za maoni na watu wa Nyamwaga na kata zingine zote 26 katika jimbo hili, nataka niwaambie Watanzania kupitia kwenu kwa kura ambazo mlipiga za maoni, wameona upendo wenu kwangu, na mimi nataka niwahakikishie, mkinipa kura za kishindo, mkachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, mkampigia Mheshimiwa Rais kura za kishindo aendelee kuwa rais wa nchi hii, nataka niwahakikishie yale maendeleo ambayo nilisimamia miaka 5 iliyopita nitazidisha mara mbili ya haya mliyoyaona. Nataka nirudie, kwa kuwa nyie mliamua kuchagua maendeleo, nataka niwaambie kwamba hamjakosea, na tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu mwende mpige kura nyingi sana kwa Mama Samia na mgombea mwenza Balozi Daktari John Emmanuel Nchimbi, mpige kura kwa mimi ndugu yenu kwa mbunge wa jimbo hili, na mkachague madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, mtukabidhi halmashauri hii tuendelee kuisimamia. Hakuna hata senti moja itakayopotea pale. Baada ya kuwa mlichagua kwa kura nyingi na vikao vikaniteua kwa mgombea, nikafikiria cha kuwalipa sina, isipokuwa ni kuwatumikia kwa heshima kubwa sana. Kwa hiyo hakuna senti itakayopotea kwenye mikono yangu, na madiwani wote ambao wameteuliwa kama ambavyo tulikubaliana miaka 5 iliyopita, hata miaka 5 ijayo hatuhitaji mtu ambaye ataenda kufanya biashara kwenye halmashauri. Tunataka diwani ambaye kama kuna senti imeenda kwenye choo, wananchi waone hiyo senti kwa macho bila kupapasa. Kama kuna pesa imepangwa ikajenge madarasa, mwezi wa uchaguzi huu ukiisha, ile habari ya Sega sasa ndio kuipiga marufuku, kwa sababu tumeshaweka misingi ya pesa ya maendeleo. Kwa madiwani wajipange. Mwisho, nataka niwaahidi ndugu zangu, mimi sihitaji mambo makubwa sana kwenye ubunge wangu. Nachotaka mimi ni kuacha alama. Pale ambapo hakuna darasa lipatikane darasa. Pale ambapo hakuna barabara ipatikane barabara. Pale ambapo hakuna zahanati ipatikane zahanati. Na kama kuna zahanati hakuna kitanda, kitanda kipatikane. Na kama kuna kitanda hakuna godoro, godoro lipatikane. Kama kuna kijiji hakina maji, maji yapatikane. Mikopo kwa kina mama ipatikane. Mikopo kwa vijana ipatikane. Na hayo mambo yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunao uwezo wa kuyasimamia. Na Mama Samia amejipanga kwamba miaka 5 ijayo vitongoji vyote vinaenda kupata umeme. Kazi yangu mimi nitakuwa sauti yenu. Baada ya maneno hayo, baada ya maneno kupata fursa ya kuzungumza nanyi kwa muda wa miezi miwili. Kampeni inaanza tarehe 28, tutaenda mpaka tarehe 28 mwezi wa 10, alafu tarehe 29 asubuhi mnaenda kutiki kwa Waitara, mnatiki kwa Mama Samia, Mnatiki kwa diwani wa Chama cha Mapinduzi, mnatuachia kwenye jengo hili kuendelea kuchapa kazi. Viporo vyote vilivyopo tumevipimia, uwezo upo, tutavikamilisha. Nataka niwaombe, watakuja viongozi wa kitaifa hapa. Tumeomba tufanye mikutano ya kitaifa katika jimbo, hasa makao makuu ya halmashauri. Kwa sasa mtakapata taarifa ya wito, ninaomba seme siseme, na hii nitalisema mahali pote ambapo tafanya mikutano. Wakati nakatokato sana, watu walisema eti nyie hamnipendi mimi, kwamba mimi sikubaliki katika jamii. Sasa wana CCM kupitia kura za maoni walionyesha kwamba mimi na nyie ni kitu kimoja na tuko pamoja sana. Sasa naomba kupitia tarehe 29 mwendeni mkaonyeshe dunia kwamba mimi ndugu yenu tuko pamoja, tunaongea lugha moja ya maendeleo katika jimbo la Tarime Vijijini. Sisi tunachotaka ni maendeleo kwa watu wetu, hatutaki kingine. Na katika maendeleo hatubagui kata wala kijiji wala tarafa wala koo. Ndio maana mapato tunagawana sawa sawa. Kwa hiyo niombe waheshimiwa madiwani ambao tunaenda nao pamoja, utaratibu ni ule ule, kila mmoja ajipange kuhudumia watu wake kwa usahihi. Na mimi nitakuwa msemaji wenu kama ambavyo nimefanya mara zote. Pia pale ambapo hampo nao, na nataka niwaambie tena, mkiniomba samaki mimi nawapa samaki, siwapi nyoka. Hata nikienda kwenye giza, jambo ambalo ni wananchi wangu, mimi nitasimama na nyie. Nitawaambia hata kama kuna ugumu, jambo haliwezekani, nitakwambia ili kwamba haliwezekani.
Ya uchaguzi jimbo la Tarime Vijijini, sio eh? Ndio. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwapa huduma. Nimeshatambulishwa waliopo hapa na mimi nashukuru uwepo wenu hapa, lakini naomba niseme mambo mawili matatu. Kulingana na kanuni ya 23(1 mpaka 5 kifungu cha kwanza mpaka cha 5 cha kanuni ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani ya mwaka 2025, Tume Huru ya Uchaguzi ilitangaza ratiba ya utoaji fomu za uteuzi kwa wagombea ubunge na udiwani kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27 Agosti 2025. Hivyo basi leo tarehe 25 mwezi wa 8, mimi msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime Vijijini Bwana Simon Nicholas Lamboi nataka nikukabidhi nyaraka zifuatazo wewe ndugu Mwita Mwikwabe Waitara kama mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi za ubunge wa Tarime Vijijini.
Tutakuwa pamoja na wewe na makundi yote. Sasa ni wakati wa kuvunja makundi yote. Sasa hivi kundi lililopo ni kundi la Mheshimiwa Waitara Tarime Vijijini. Najua kulikuwa na makundi mbalimbali, yalikuwa makundi sio mawili sio matatu. Baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Waitara, makundi yote kwisha, tunabaki na kundi moja la Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara. Waitara oye! Kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, niko imara kuliko jana. Wakati wa kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi ninakuwa imara kuliko na wanatarime na waamini. Nafikiri tunaenda kutafuta kura za CCM na CCM itashinda. Mheshimiwa Waitara, mimi sina mengi ya kuzungumza. Ninakuamini na ninajua namna unavyoweza kutafuta kura za CCM. Jezi namba 9 tuliyokupa, ikiwezekana tutakupa na jezi namba 5. Mashambulizi yaende mbele kwa mbele, hatuwezi kushambulia kurudi nyuma, kuhakikisha kura za Chama cha Mapinduzi zinapatikana.